Sababu ni jambo zuri. Sababu ina maana hadi ofa imekuja ya timu kubwa, ina maana wameona mchango wako, wamethamini kipaji chako au uwezo wako. Kwa hata mimi mwenyewe najisikia furaha. Hata mimi kwa wale wananijua kwamba kuna kitu kipya kinakuja.
Kwa maana yake hapa Bacca, hapa Dickson Job. Kama ndo itakuwa hivyo au?
Lolote litakapo mbele mimi niko tayari. Mimi naomba Mungu kila kitu kiende vizuri kama walivyoniambia, ili Januari tuje tukutane huko.
Bwana, bahati inaendelea kuniangukia. Ni bahati ambayo kwanza sikutegemea wakati napambana kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpata Abdulmajid Mangalo. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Tampataje? Mtafuta kwa muda mrefu sana. Lakini kikubwa nimefika kwenye familia ya mzee Yaya Mangalo. Kanipokea vizuri, tukapiga naye story huku na kule huku na kule. Bila shaka ulipitia na ukafahamu nini ambacho tukazungumza. Akaniambia bwana Mangalo yupo. Bahati Mangalo mwenyewe ndo huyu hapa. Bila shaka utakuwa unafahamu pia kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na Mangalo, alikuwa anahitajika ndani ya Jangwani. Lakini tumepata pia taarifa zaidi kwa mapana kutoka kwa mzazi wa Mangalo mwenyewe, anasema kuna timu nyingi zilikuwa zinamhitaji South Africa, kumbe alikuwa na request hata nje ya bara la Afrika. Kama mambo ya kibukibu yanahitajika si wapi. Kumbe Mangalo bwana, yani anafanya vitu kimya kimya. Bwana Mangalo vipi?
Bwana nashukuru bwana.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kazi ambayo umefanya msimu uliopita mpaka pale Jangwani watu waanze kutamani huduma yako. Sio kazi ndogo mzee.
Kwa kweli hata mwenyewe binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa mpira yetu hadi ukianza kuzungumziwa na timu kubwa ukiwa unahitajika ni jambo zuri kwako, unaangalia ni kiasi gani umepiga hatua au kitu gani ambacho umeweza kukifanya.
Lakini mimi kwangu kumsikia Almajid Mangalo ni kama misimu mitatu hivi, yani tetesi tetesi, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, mpaka msimu unashangaa. Nilijua labda ndo msimu ambao utakuwa umeshakamilisha kila kitu, lakini maswali yamekuwa mengi. Mechi ya ilikuwa ni ya Ethiopia na Yanga, CBE ya Ethiopia na Yanga. Mwamnyeto hakuwepo uwanjani. Tuko Zanzibar pale wanahoji hivi, mfano akiumia Bacca au akaumia Dickson Job ataingia nani? Hoja ikaibuka pale, Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Yuko wapi? Maswali yakawa mengi sana. Bwana vipi? Mpaka nikaanza kumuuliza mzee, bwana vipi Mangalo yuko hapa? Asema nimtafute mwenyewe au meneja wake. Sasa nimekutafuta mwenyewe. Mambo yanaendaje pale Yanga?
Kikubwa issue ya usajili kuhusu mimi nadhani management yangu ndio inafahamu kila kitu, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwao ndo kinakuja kwangu. Kwa hiyo mimi nadhani issue hii kubwa sana ambayo naweza kuijibia ni uongozi wangu, yani namaanisha meneja wangu, kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu.
Sasa swala la kusema niko Yanga au sipo Yanga nalo meneja anatakiwa lijibu.
Yeah, hilo atakuwa alijibu yeye, kwa sababu mimi napewa mrejesho na kukamilisha kwamba bwana sasa hivi mlango uliofunguliwa ni huu hapa. Nenda kafanye kazi. Then mimi naenda kufanya kazi.
Kwa sasa hiyo picha ambayo sisi tuichukue sasa hivi ni kwamba Abdulmajid Mangalo yuko wapi?
Kwa sasa hivi bado nipo kwanza nyumbani, kwa sababu kuna mambo mawili matatu ambayo nilikuwa nafuatilia ya kifamilia hapa. Kwa haya mambo mengine yote nimeweza kuachia uongozi wangu, namaanisha meneja wangu ndo anafuatilia kila kitu.
Au wanaweza kaya tufahamu kwamba Mangalo pengine ana majeruhi, pengine anaumwa au ana shida gani?
Yapo mambo ya kifamilia kidogo yaliingiliana katika kile kipindi cha usajili ambacho kimepita. Kwa asilimia kubwa mambo yote nimewachia uongozi wangu, wanafuatilia na mwenyewe bado namalizia malizia mambo yangu. Kwa kikubwa tunaomba Mungu Januari ikiwezekana inshallah tutakutana.
Pale pale au sehemu nyingine?
Hilo nadhani ndo litajibiwa na uongozi kwa sababu hilo swali liko juu yao. Mimi nipo mwakilishi kwa sababu na kinachokuja kwangu mimi ni kuambiwa leo ingia hapa.
Lakini mazungumzo na Yanga yalikuwepo na yalizungumzwa, lakini meneja anatakiwa azungumzie, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo yalikuwepo
mazungumzo kwa maana kuna ile wao wanaanza then unaweza kufikishiwa kwamba bwana kuna 1 2 3. Lakini unatakiwa uwe tayari kwa lolote. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuwa umejiandaa. Kwa taarifa ilinifikia, ila sehemu kubwa kila kitu ambacho kilichokuwa ndani na nje uongozi wangu au meneja wangu ndo anafahamu. Kwa kikubwa mimi siwezi kuingilia sehemu yao kwa sababu mimi ni mchezaji na wao ndo wasimamizi wangu.
Kwa hiyo kila kitu nawaachia wao waanze na wamalize, then wanifikishie mimi.
Ina maana sasa hapo kama kuna swali ambalo kila mmoja anaanza kujiuliza ni kwamba uko ndani ya usajili wa Yanga, lakini aelezee meneja wako kwamba usajili ukoje, status yako ikoje, au haupo ndani ya Yanga bado meneja aelezee. Hebu tuambie uko ndani ya Yanga, manake watu waitaka kutegemea kukuona labda upo Avic Town. Hata kwenye mechi zile, hata kama hujacheza basi uko jukwani pale, Mangalo huyo hapa, ila yuko Yanga pengine na majeraha yuko ndani ya Yanga, au uko ndani ya Yanga una majeraha itabidi uje ujitibie ukiwa nyumbani.
Hapana, siko ndani ya Yanga. Ila bado niko free na bado wanaendelea kufuatilia ofa ambazo zilikuwepo, huku na mimi nikiendelea kumalizia matatizo yangu ambayo yalikuwepo hapa ambayo yametokea. Kwa hiyo kila kitu wao ndo wanajua. Japo kwa wao kama wao wanaheshimu ofa yote inayokuja sasa kwa hizi timu kubwa, kwa sababu ni jambo zuri. Sababu ina maana hadi ofa imekuja ya timu kubwa, ina maana wameona mchango wako, wamethamini kipaji chako au uwezo wako. Kwa hata mimi mwenyewe najisikia furaha kwa kweli, kwa sababu ukiangalia Yanga, Simba, Azam ni timu kubwa ambazo zina wachezaji wazuri ambao wote wanafanya vizuri na hata kiwa uwanjani wanacheza vizuri. Hata mimi mwenyewe mchezaji nakuwa natamani kuwepo ni mmoja wao kati ya wale wachezaji au kati ya timu ile ambayo inafanya vizuri vile. Kwa hiyo kwangu mimi naomba Mungu kila kitu kiende vizuri kama walivyoniambia, ili Januari tuje tukutane huko.
Wakati ongea na mzee Yahaya Mangalo, baba yako, aliniambia kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa na kuhitaji Afrika Kusini. Kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinahitajika nje ya nchi. Haya masuala ya kifamilia ndo hayo pia yamekuzuia kujiunga na Yanga, kujiunga na hizo timu Afrika Kusini, kujiunga na timu nje ya Afrika, ndo hayo hayo ambayo yamekuzuia, au kuna vitu ambavyo pia vilikosekana huko kukamilisha dili?
Ya, hiyo kwa namna moja au nyingine inawezekana, kwa sababu ziliweza kutokea kabla hii ofa ya kuanzia hapa za timu za nyumbani. Hizi ofa zilitokea muda tu. Ila kuna vitu fulani inavyoonekana kwa upande wa manager labda havikwenda vizuri sana, ndo walikuwa wanavifuatilia. Ila ilivyotoka hilo ndo zikaja hizo ofa za hapa, ndo wakawa wanadili nazo, lakini japo za kule hawakuziacha. Kulikuwa na sababu, unajua manager wanakuwa na nyoro yao wenyewe ambao wanajua inaanzia hapa, itatoka hapa, itaenda hapa. Nadhani waliwaachia kule wafuatilie na wao wakiendelea kufuatilia la huko. Kwa hiyo mimi kwangu yote kwa yote, yote heri, kwa sababu mimi ni mchezaji na mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo nitakapokuja kuambia bwana hapa ndo pa kwenda kufanya kazi, mimi niko tayari kwenda kufanya kazi.
Nimesikia kuhusiana na Afrika Kusini kwamba kuna timu Afrika Kusini zilikuwa zinakuhitaji. Lakini Ulaya umetajwa Ulaya kwa ujumla. Ni timu gani au nchi gani Ulaya?
Hiyo mimi mwenyewe sikuwekwa wazi, ila niliambiwa kuna sehemu kama mbili tatu zilikuwepo na nafasi ilikuwepo na nilipewa hata muda wa kwenda kufanya mazoezi. Lakini kulingana kuna mambo fulani ambayo anatakiwa afuatiliwe kwa undani zaidi, ndio alikuwa kwa hayakwenda vizuri, ndio maana yalisimama kwanza kwa muda. Sasa kipindi ambacho yamesimama wakiwa wanafuatilia, ndio zikaja hizi ofa za hapa nyumbani. Nazo ndio wakawa wanafuatilia. Japo kuna mambo kidogo yalitokea hapa ya familia, ndio nikaa niko na naeka sawa kwanza. Na mimi mwenyewe nikiendelea kujipanga kwa muda huu.
Majidi, hapo umenipiga konzi hapo. Hutaki kuzitaja tu hizo timu. Manake labda ndio hiyo kwamba yote tumwachie meneja, kwa sababu huwezi kuisahau timu ya Ulaya. Ulaya upasahau Ulaya.
Ni kweli. Sema kikubwa mimi ninachoamini katika mipaka ambayo nilipewa na meneja ni moja.
Au unaogopa watu waweza katangulia kazibaziba huko?
Hiyo hakika, ila kikubwa tu meneja yeye ndio mwakilishi wangu kwa kila kitu. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo mimi naruhusiwa kuongea na zingine sifai kuongea. Kwa hiyo kikubwa nawaachia wenyewe.
Hata hiyo hakutaja timu Ulaya.
Ni hiyo ni kazi yake yeye. Mimi ni mhusika tu na kuwakilisha.
Bwana meneja, ukitongopea meneja usipotuambia ukweli, tunaruka na wewe aisee. Yaani baba yake ya Mangalo anatuambia kwamba utaongea wewe. Mangalo asema utaongea wewe. Alafu usituambie ukweli kuhusiana na timu ambayo ipo South Africa, ipo Ulaya ambayo ilikuwa inamtaka. Hapana, haitakuwa sawa sawa kwa kweli. Kwa hilo tu kutamkwa tu kwamba kuna baadhi ya timu ambazo mimi naamini kitu kimoja. Yaani mchezaji atakienda kufanya majaribio Ulaya, maana yake kuna kitu cha ziada ambacho yuko nacho. Kwa mimi nikupongeze, lakini pia kama ni South Africa najua kwenye ligi yetu South Africa wako juu, ndo ligi ya 5, sisi ni ya 6. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Hebu niambie matamanio yako, umeyazungumzia kwa ufupi sana kuhusiana na ungetamani kucheza hizi timu za Kariakoo. Lakini kama nilivyosema kipindi cha nyuma, nishai kusikia kuhusiana na Simba, nishai kusikia kuhusiana na Yanga. Nani ambaye unaona kama yuko serious kabisa kumhitaji Mangalo mpaka dakika hii?
Kwa issue ya serious, yeye mwenyewe meneja ndo anajua kwamba nani yuko serious, ndio maana kauli yake ni moja tu kwamba kuwa tayari kwa ajili ya kazi. Na mimi ni mchezaji ambaye natamani nifanye vizuri zaidi kwenye nafasi yangu. Mimi nakuwa niko tayari kwa yoyote ambaye anaona mchango wangu au uwepo wangu ule kwa muda ule kwenda kufanya kazi, mimi nipo tayari. Kwa hiyo issue ya kusema nani yuko serious na yeye meneja ndo anajua. Kwa sababu mara nyingi sana huwa hawapendi kutuhusisha kile kipindi ambacho wanataka kufanya makubaliano ya mwisho, kwa sababu wanajuaga si wachezaji, kuna muda huwezi jua utapokeaje, utakuwa na miamko gani, pressure ile.
Na pengine pressure ile.
Kwa hiyo kikubwa yeye anakuweka tu tayari bwana kwa ulichokifanya, kuwa tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo na mimi nakuwa niko tayari. Japo nashukuru kwa muda ambao nilikuwepo kwenye ligi, sina ugeni sana kwa kusema labda nitaenda kucheza, labda nitakuwa niko kwenye pressure kubwa ama vipi. Kwa sababu mimi mwenyewe matamanio yangu kucheza, kufanya vizuri leo kesho kufika timu kubwa. Umeona? Na ukiangalia kama hivi sasa hivi zimesajili vizuri timu kubwa, zina wachezaji wazuri, wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe matamanio yangu lazima nifike sehemu kama zile. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi niko tayari muda wowote, saa yoyote.
Hivi wakati huu uko nyumbani, kuna wakati unaangalia kwenye TV unaona timu fulani inacheza na unatamani kuingia kwenye ile timu, unaanza kukosoa kosoa baadhi ya vitu. Inakuwaje hiyo?
Kukosoa siwezi kusema kwamba labda, maana kuna kukosoa ile uwezi kukubali uwezo wa mwenzako, afu kuna kukosoa labda pengine kama mchezaji ambao unaijua ile nafasi ambayo anacheza mwenzio, labda kuna kitu kupendezwa nacho, hiyo huwa inatokea tu kawaida. Lakini mimi kama mchezaji huwa napenda kumwombea mazuri tu mwenzangu ambaye anacheza kwenye ile nafasi, kwa sababu naamini sio yeye tu, hata mimi kuna siku yote za nikacheza na nikakosea na watu wakanikosoa. Kwa hiyo kikubwa mimi napenda tu nione mazuri ambayo yanatokea. Japo kuna muda kweli unaangalia kama hichi kipindi ambacho nimeweza nikasema ni kama bahati kuwepo nyumbani, pengine nimepata kidogo hata muda wa kupumzika. Kwa sababu katika misimu yote huu ndo kipindi cha kwanza ambacho mimi naweza kusema nimekaa nyumbani kwa muda kidogo, ambapo ni kama ni mapumziko fulani kwangu. Kwa hiyo naamini hata kurudi kwangu nitakuwa na energy nyingine, naamini wataamini kwa wale wananijua kwamba kuna kitu kipya kinakuja.
Una resume. Kwa maana yake hapa Bacca, hapa Dickson Job. Kama ndo itakuwa hivyo au?
Lolote litakapo mbele mimi niko tayari. Kikubwa ni kwenda kuwakilisha vizuri. Kwa sababu mimi ninachoamini katika maisha yangu katika mpira tangu nimeanza, wale timu ambao utakayeweza kupewa bendera yao au nembo yao, basi hao watu waliweza kuona uwepo wako au kujali uwepo wako, unatakiwa nao ukaipambanie. Kwa mimi ninachoamini yeyote atakayejitokeza hapo, atakayekuwa yuko tayari, kama ndo tayari meneja anajua, basi mimi mwenyewe nipo tayari. Kikubwa kwenda kufanya kile kitu kinachotakiwa.
Kuna kipindi wakati ya usajili, kipindi kile moto umekolea sana. Nikasikia taarifa, nadhani ndio kipindi ambacho ilikuwa inaelekea kuna swala magoma magoma hivi. Kuna kipindi moto kama umekolea afu baadaye ile swala magoma alikupoteza mwelekeo wa tukio lako au ilikuwaje?
Kwa kipindi kile naweza kwa namna moja au nyingine kuna uwezekano, kwa sababu mimi ndio ni kipindi ambacho nilipata taarifa kuwa tayari muda wowote. Na mimi kweli nikawa nimejiandaa. Sasa baada ile issue ilipotokea ndo kidogo kuna mambo niliona yalisimama. Sasa sikujua kwa 1% au 2% ilichangia ama vipi, hii yote anajua meneja. Ila baada ya tukio lilipotokea kidogo kuna vitu fulani kama vilisimama hivi.
Tukio la
La yule mzee Magoma. Sasa sijajua maana mengine wote wanaojua ni meneja.
Kwa maana uongozi wa Yanga inawezekana ndo akili yao kwa wamehamia kule.
Sasa hapo ndo sikufahamu kwa sababu walikuwa taarifa kila kitu walikuwa ni uongozi ndo wanawasiliana nao.
Kipindi hicho wakati mambo yanazungumzwa, kuna kipindi ulikuwa unavalishwa mpaka jezi ya Yanga, editing zile. Ushaziona?
Niliziona na wengi waliamini kwamba tayari nimesaini, wengi sana waliamini hivyo.
Simu zikawa zinaita.
Ziliita nyingi tu kwa kutaka kuhakiki ni kweli ama vipi.
Na ulikuwa unaambia bwana tulieni, tulieni.
Lazima huwezi kumpa mtu jibu la moja kwa moja kana kwamba wewe ndio unajua ukweli. Unamwambia tu kwamba muda ukifika mtajua kila kitu.
Dennis Nkane mlikuwa naye pale Biashara. Nakumbuka siku ambayo anaagwa Dennis Nkane alifunga goli akaagwa vizuri kabisa, na historia inazunguka, inaonekana wewe ndio ulimpeleka Biashara.
Aya, Dennis ni kama mdogo wangu kwa sababu toka tunaanza kutafuta katika issue ya mpira hii nilikuwa niko naye, japo yeye alikuwa bado ana umri mdogo. Then Mwenyezi Mungu alivyonijalia mimi kutangulia kuweza kupata nafasi kwenye timu hizi za ligi kuu, basi nikajaribu naye kumshika mkono kama mdogo wangu, kama ndugu yangu, na nashukuru Mungu alitumia nafasi yake vizuri, Mungu akamjalia akafika ambapo mwenyewe alistahili, kwa sababu aliweka ahadi kwamba nitakapofika sehemu fulani nitaongeza nifike sehemu fulani, japo kila mmoja matamanio yake ni hayo, ila kila kitu yeye Mungu mwenyewe ndiye aliyokia mtu amempangia hivyo kwamba wewe utawahi kufika, wewe utachelewa, wewe utaishia hapo, lakini na wewe mwenyewe jitihada zako umeziweka wapi na unavyomwomba Mungu.
Sio wote wanaofika.
Kwa hiyo kitu kizuri mwenyewe nilifurahi, aliweka jitihada zake, aliweka ahadi kwamba nitafika sehemu fulani na kweli amefika. Kitu kizuri.
Kuna watu wakifika bwana pale Jangwani, ukifika Msimbazi top 1 level pale, hata tabia zinabadilika, anaanza kuvimba. Akuvimbi?
Hapana, hamna.
Avimbi?
Hawezi kuvimba na hicho kitu ana, kwa sababu hata yeye mwenyewe muda mwingi pakiwa na jambo lolote ambalo labda linamsibu huwa ananifikishia mimi kwa wakati hiyo taarifa. Hata mwenyewe kuna muda ikitokea labda jambo limeenda ndivyo sivyo, nikiona sielewi huwa namuuliza bwana, 1 2 3, anashauri. Ni kama yeye mwenyewe kule akiona jambo limemzidia, kama amekosa mtu wa karibu. Maana kuna mazoea fulani tulizoea, kwa sababu asilimia kubwa kule biashara nilikuwa nakaa naye mimi room moja, hata timu tunavyosafiri nakuwa naye.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana jambo lolote ambalo linamsibu mimi kulifahamu na kunifikishia kwa wakati. Sasa maisha yamekuja baadaye hapa tukatanyika, yeye kaja Yanga, kaenda Yanga, mimi nikaenda Singida. Kwa hiyo ina maana kwa kaenda kukutana na maisha mengine. Kwanza kule inatokea kwamba jambo lilikuwa limemzidia sana, lazima simu au message hata akiniwa kanikosa.
Bro, kuna hiki bwana, unasemaje?
Bwana kuna 1 2 Kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama vinajirudia tu, ila utofauti wa kule, si unajua timu kubwa inakuwa kuna mambo mengi yanakuwa kwenye pressure zaidi.
Okay.
Kwa hiyo inakuta hata time hiyo ya kusema kuchukua, unaweza ukakaa hapo kutafakari hapo kwa hapo kupata jibu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hatua alofikia yeye mwenyewe ni nzuri.
Vipi lakini unamuonaje? Manake yuko Yanga lakini yuko benchi. Kama nakushauri, kuna wakati mshae kuzungumza bwana, mimi sipati nafasi hapa. Nakwaje?
Hiyo lazima kama mchezaji, kwa sababu Deni ni mchezaji ambaye anapenda sana kushindana hasa kwenye nafasi yake. Ana ushindani sana wa kutaka muda wote lazima acheze na lazima afanye vizuri. Kwa hali kama ile ambayo inatokea, kuna muda lazima anatokea tu ananipigia simu ananiambia bwana kuna 1 2 3 hapa inakuaje? Ipo sawa si sawa? Sasa kwa maisha ya mpira mchezaji, kuna kipindi kwetu utakuwa uko vizuri afu kuna kipindi unashuka kidogo. Kwa hiyo naambia ni kama vitu vya mpito huwa vinatokea. Kikubwa ni kusimama pale pale ambapo ulipoweka lengo lako kwamba mimi nacheza nije kuwa mchezaji fulani au nifike sehemu fulani. Ukiweka hicho kitu kwenye kichwa chako, basi hata kama utakuwa upate nafasi kwa wakati huo, kipindi uje kupata nafasi una uwezo wa kufanya vizuri, kwa sababu unakuwa upo tayari kichwani. Kwa sababu tayari ukianzia kichwani basi huku chini unamaliza tu kwenye mwili. Kwa hiyo inatokea tunaongea na tunaelewana na vizuri tu anaendelea.
Ulishai kumshauri kwamba nenda katafute timu nyingine ili usikae benchi sana hapo Yanga, maanake kuna wachezaji wengi ambao watakupa shida, nenda tafuta timu nyingine ujinoe noe na vitu vingine. Au ulimshauri bwana endelea kukamua maziwa?
Hilo mwenyewe huwa tunaliongeaga mara nyingi tu tunaliongea. Japo yeye mwenyewe anatamani sana kucheza. Anamaanisha iwe pale iwe nje pale, lakini matamanio ya Deni ni kucheza zaidi. Kwa hiyo inatokea tunaongea, lakini tunaangalia je, hata kama utafanya hivi kuna kuwa vipi namna gani?
Ili kulinda kiwango chake.
Yeye mwenyewe anaangalia, anaona bana hapa ni kweli, hapa sawa, hapa si sawa. Lakini kikubwa mimi napenda kumpaga tu ile imani kwamba bado nafasi ipo, kwa sababu kama sasa hivi zile timu kubwa zinashiriki mashindano mengi.
Pambana tu.
Kwa hiyo mimi naamini lazima tu wachezaji watacheza, kuna kipindi itafikia tu kwamba lazima hata waliokuwa nje wale watahitajika kucheza. Kwa hiyo kipindi ambacho mtahitajika kucheza, basi na wewe onyesha kitu chako kipya ili uendelee kushika ile nafasi. Lakini ni kweli tunaona hata sasa hivi kwa mazingira ukimwangalia anabadilika. Leo unaweza kumwona akachezeshwa fullback.
Na wewe ulipokeaje hiyo? Sio kama namuua au?
Kwa mimi kwa Dennis sikuwa na shaka naye kwa sababu hata alivyokuwa huku chini ilikuwa ni kaida yake kubadilika kucheza nafasi tofauti.
Beki.
Alikuwa anacheza beki, siku nyingine anacheza hata namba 10.
Hujaogopa kumuona kwa maana Dennis anamweka pembeni Kibwana Shomari?
Sikuwa na shaka, japo kila mmoja na uheshimu uwezo wake, lakini mimi sikuwa na shaka kwa sababu Dennis sisemi kama namsifia sana, hapana, ila ni mchezaji fulani ambaye hata akiwa anacheza uwanjani ni mtu kama anapenda sana kubuni kitu fulani kwenye ile nafasi, na hicho ndio huwa kinachombeba sana Dennis. Yaani Dennis hata ukiwa umekaa naye nje hivi kwa mnafanya kitu chochote cha ushindani, huwa anapenda sana kuongeza kaubunifu fulani hivi, yaani awe wa tofauti kwenye ile sehemu.
Okay.
Kwa hiyo hata kucheza pale mimi sidhani kama hata siku ambayo pale jukumu labda alishtuka alisita, sidhani, kwa sababu hata alipokuwa huko chini alikuwa mwenyewe anapenda kusema leo acha nicheze hivi, leo acha, na ndio anakuja kutokea leo hii sasa.
Ukushtuka ile kocha Gamondi anamtumia dhidi ya CBE. Ukushtuka ukaona mechi kubwa kama hiyo unampanga Nkane vipi, yani akikosea itakuwaje? Unajua kuna kijoto fulani kinaingia, yani kama ni cha furaha cha uoga, kilikuja kijoto cha aina gani?
Mimi sikushtuka kwa sababu hicho kitu kwake Dennis nilishakizoea. Ni mchezaji ambaye ni anakaa ubunifu fulani kwenye eneo. Alafu vile vile toka huku chini alikuwa anabadilika. Siku leo mazoezini tukikutana ile leo anasema mwenyewe leo nitacheza nafasi hii. Na ndio leo ametokea leo hii anakuja anapata nafasi ambayo watu wengi hawajatarajia, lakini nadhani wameona anacheza vizuri tu. Ni kitu ambacho alishajiandaa toka huko.
Unafikiri pengine anaweza kujisimenti sasa kwenye ile eneo ikawa ni sehemu yake? Najua kuna baadhi ya wachezaji ambao washakubadilishwaga ile nafasi, mfano Faridi Musa alibadilishwaga ile nafasi kwenye kiungo mshambuliaji akarudishwa chini kwa fullback wa kushoto, lakini akapotea. Wewe unaamini hiyo sehemu anaweza kukaa kweli akabakia kwamba tuamini kwamba huyu ndo beki mwenyewe sasa Nkane?
Kwa ile nafasi kusema anaweza akabakia pale sidhani, kwa sababu mimi nachojuaga hata sisi tunapokuwepo huku mwalimu tu kuna kipindi anakuwa kuna mahitaji mimi anahitaji kwamba leo nitakutumia ucheze kama aina fulani hivi, kama ni center back ama ni winger au midfield, yeye mwalimu ndo anaamua. Lakini anafanya vile kutokana na baba mwenyewe kuna kitu amekiona kwenye huo mchezo au hiyo michezo ambayo inakuja. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba anaweza ukasema kakaa pale, japo Dennis ana uwezo wa kukaa pale, lakini kwa mimi ninachoamini bado ana nafasi kubwa sana huko mbele ya kuendelea katika nafasi yake.
Bwana, nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini niseme tu nimefurahi kukuona upo, manake maswali ya watu wengi ambao watu walikuwa wanajiuliza Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Bwana, nimemkuta nyumbani kwao maeneo ya Buza kwa Lulenge, ambapo nimepiga naye story. Kikubwa zaidi tumeweza kufahamu kwamba kumbe kuna mipango mingi inaendelea huku ikisubiriwa Januari, ambayo yeye anataka iwe Januari ya kitofauti sana, pengine ni nje ya nchi au pale Kariakoo pale atakuwa anazurura zurura yale maeneo, sijajua. Kuna chochote cha kuzungumza?
Sina, ila kikubwa tunaomba Mungu kila kitu kiende vizuri kama kilivyopangwa.
Yaani Mungu akujalie.
Kabisa yani.
Na mimi nakuombea Mungu akujalie tukuone maeneo fulani hivi. Hivi timu ya taifa ishaikuitwa?
Ya, tulishaitwa kama mara tatu hivi. Moja ilikuwa under 23, hii nyingine ilikuwa senior team kama mara mbili hivi. Lakini kwenye hizo nashukuru Mungu kwenda kwangu mimi kuna moja imenikia kitu fulani kwenye maisha yangu ya mpira, ile under 23 ambayo tulienda Ethiopia.
Okay.
Nashukuru Mungu tulienda, japo tulienda ile hivyo hivyo kwa sababu ilikuwa hatuna muda, kwa sababu nakumbuka ile ndio ilikuwa tunamaliza ligi tu. Hapo hapo ndo majina yakatoka kwamba twende kule, na tulikuwa tuna siku mbili tu za kusafiri pamoja na kucheza mechi yanapojeka mazoezi. Lakini nashukuru Mungu tumeenda, tulifanya vizuri, tulirudi na kombe Ethiopia ile.
Okay. Yaani umeweka CV yako nazungumza hivi.
Nashukuru Mungu kwenye hilo. Kwa mara ya kwanza inaenda na naweza kurudi na taji.
Alafu nakumbuka kuna mechi ambayo ulifunga Yanga eh?
Ilikuwa hapa Dar ile.
Beki unaifunga Yanga, unaifungaje?
Ni mchezaji ambaye tunajiwekea malengo kwa kila mchezo, ila nashukuru Mungu kwa sababu kuna mchezo ule alafu kuna mchezo mwingine wa JKT nao nilifanikiwa kufunga nao. Lakini ule mchezo wa mechi ya Yanga ambayo ilikuwa hapa Dar, nakumbuka ile mechi kwanza ilikuwa na sintofahamu nyingi kabla ya mechi, kwa sababu nakumbuka nilikuwa biashara pale, tulitoka kule kwa
Biashara kuna njaa sana. Wakati we kocha anaitwa nani yule?
ile alikuwa aliachwa timu nani, Sidebad Madenge alikuwa kule kule, alikuwa na kocha msaidizi ama
Madenge.
Sasa tulitoka kule, lakini ilikuwa sintofahamu nyingi kwamba timu inaweza isifike eneo la tukio. Lakini tulifanikiwa kufika, na bado ile kufika bado ikawa kwamba ile bwana wanaweza sende uwanjani, kuna 1 2 3 kuhusu mishahara nini. Kwa hiyo ni kiufupi, yani hata hizi media kidogo zilitutoa mchezoni kutokana na ile kelele iliyokuwepo ile kwamba leo bwana wanaenda watapigwa 7 hawa.
Hawana hela kabisa.
Watapigwa 8 hawa. Sasa unajua ile nayo kidogo wachezaji ilituingia kichwani, tukasema hata kama kuna mambo fulani ambayo hajaenda vizuri, lakini ngoja tufanye kazi kwanza.
Hivi ndio ile mechi ambayo ilisemekana mlikula mikate tu au?
Ile sio, ilikuwa nyingine ile. Ile ilikuwa nyingine. Ila ile tu ndio ilikuwa ina maneno kwamba bwana wamefika hawajafanya hata mazoezi, sio nini, watapigwa 8 hapa leo, watapigwa 7. Kiukweli hata media nyingi ziliongea kwa kutuonyesha kwamba sisi ule mchezo hatutoweza kufanya vizuri kabisa.
Sasa tulijua mnaingia mna njaa, kwa nini msifungwe nyingi?
Sasa ile ni issue, ni wachezaji tu wenyewe, je, mnapokeaje hiyo mechi au mnaichukuliaje? Lakini kwa namna ambayo ilivyokuwa inaendelea ile mechi hadi ule muda mechi uliofika, sio wachezaji tulikaa tulisema hata kama itatokea kupoteza huo mchezo, isitokee kwamba tunapoteza kwamba mchezo tumezidiwa sana. Tufanye kazi yetu. Hayo mengine tuachie viongozi wenyewe watajua. Nashukuru Mungu na mimi nilijiweka mchezoni kwa sababu niliona ukiacha timu, mimi ni mchezaji, hii ni kazi yangu, najiwekaje mimi mwenyewe. Na ukiangalia asilimia kubwa michezo yetu hapa ya ligi, hizi timu kubwa ndio michezo ambayo mwenyewe unatakiwa uonyeshe performance yako uko vipi au wewe mchezaji wa level gani. Kwa mwenyewe nilijiandaa vizuri kiukweli, japo palikuwa na sintofahamu, lakini mimi binafsi nilijiweka vizuri kwa sababu ukiangalia ndio nilikuwa captain nakumbuka. Nikasema acha nifanye kazi yangu kwa ufasaha, hata kama kutakuwa na kasoro zote acha nifanye kazi yangu. Lakini nashukuru Mungu ile mechi niliweza, ndio tulitangulia hata ndio nilienda kufunga mwenyewe goli. Watu hawakuamini kwanza.
Na engo ambayo ulifungia ni engo ambayo mshambuliaji anaweza akatoa pass. Yaani ni engo ngumu ile, uko pembeni afu goli unaona nusu.
Ile tukio kwa jinsi lilivyotokea, kwa sababu nakumbuka walikuwa kama wanakuja kushambulia, afu then kuna mpira niliuiba mwenyewe kutoka nyuma, afu wachezaji wa Yanga wengi walikuwa wamekuja juu.
Wamesogea.
Sasa ule mpira nilivyouiba ule mpira, tulipiga pasi mbili tu, ile ya tatu nilijikuta mimi mwenyewe nimeshika dribble ndefu na bado niko mbele.
Alafu unaukimbiza.
Ilibidi niende tu nimalize ile tukio. Nikaona ni bora mpira ukafia kule kuliko kufia hapa ambapo mimi nimetoka kwenye eneo langu la ulinzi. Ni bora nimalize then ndo nirudi. Nashukuru Mungu ilienda vizuri nikafanikiwa kufunga. Na ndo iliniweka vizuri kwenye ligi kwa sababu niliamini kwamba kila kitu kinawezekana.
Lakini
Kwa hiyo matamanio yangu kwa kila mchezo wote ninapokutana na timu kubwa iwe ndogo, ni na uwezo wa kupata hata goli hata kama ni center back, lakini inapotokea nafasi niitumie.
kwa hiyo jinsi ambavyo ulifunga, watu wengi wanasema unaweza pia ukawa mshambuliaji. Ushawahi kuchezaga nafasi ya ushambuliaji?
Kwa hizi timu ndogo ni ukweli nishacheza toka niko chini.
Kwa hiyo ulikuwa unakirudia kile ambacho ushawahi kukicheza zamani.
Kwa sababu zamani kabisa, zamani kabisa naanza kuupenda mpira, nilikuwa nacheza striker kabisa yani.
Acha bwana.
Kwa hiyo yani hata kile kitu kufika pale, yale maamuzi sikuweza kufikiria sana au kutumia muda mrefu. Na ndio maana hata ile idea ya kusema hapa haina haja ya kutoa pasi, hapa nipige, nilijikuta tu kwa sababu ni kitu ambacho hata zamani nilikuwa nakifanya. Hata ukirudi hapa katikati hapa kipindi ambacho ndo naingia ingia biashara, ilikuwa sababu mimi nimeenda biashara ikiwa toka daraja ya kwanza ndio nikapanda na ile timu. Kipindi kile bado unajua tukirudi mtaani kuna ile hali ya kuitwa hizi ndondo hizi. Nilikuwa napigwa hizi simu labda naenda Chalinze au wapi. Ukweli huko nilikuwa nacheza striker, nilikuwa nacheza beki.
Yaani sio yule tena beki ana.
Tena nilikuwa naenda nyoa naamini kabisa mimi ni striker na nafunga, sio kwamba siendi, naenda nacheza tu. Yale mashindano nilienda mwanzo mwisho, mechi ya kwanza hadi ya makundi hadi ya mwisho tunamaliza mimi nafunga.
Acha bwana. Kwa kumbe
Sababu unajua ile ukiwa unacheza unajivesha ule uhalisia kwamba mimi sasa hivi ni striker. Kwa hiyo majukumu ya hapa ni kama striker.
Picha ya Harry Kane na wewe kumbe zinafanana. Unajua Harry Kane alikuwa beki zamani. Baadaye wakamhamisha kuwa mshambuliaji. Na wewe ulikuwa mshambuliaji umebadilishwa kuwa beki. Yaani kama mnapisha na Harry Kane hivi.
Mi kuna mwalimu mmoja niko nakumbuka tuko maki tulianza kuishi Sinza na mzee kipindi kile tuko Sinza. Kuna mwalimu mmoja ndiye aliyekuja kunifanya hadi kuja kucheza beki. Alivyoniangalia sababu alinikuta na speed sana. Sababu hii kidogo kwenye nafasi yangu kitu ambacho kinanibeba zaidi ni ile speed. Sasa alivyoniangalia afu sikia mechi tulikuwa tunacheza sisi tulikuwa tunafunga zinarudi. Lakini urudiji wake kuna mchezaji mmoja winga huyu jamaa jina nimemsahau, lakini kwa pale Tandale alikuwa anajulikana sana. Alikuwa ana tege fulani. Jamaa alikuwa anakimbia mno. Sasa mwalimu akawa anafikiria huyu mtu nitamdhibiti vipi?
Sasa ndo akajiongeza akaona heri huyu Abdul ambaye ana speed arudi hapa nyuma.
Yule mshambuliaji arudi huko nyuma. Kwa mshambuliaji aliyekuwa anafunga arudi huko kukaba.
Aje ajaribu hii speed yake aitumie kwa huyu mtu tuone kama ataweza na kweli saidia kweli. Ilikuwa jamaa akiweka twende mimi nimo hadi mwisho nimo, akitaka kupiga assist nimeweka mguu. Ndo toka sio mwalimu akasema sasa kuanzia leo bana toka hapa cheza hapa. Sasa kitu cha kipekee ambacho nilikuwa nashukuru nilikuwa nikipewa jukumu huwa nalipokea kwa mikono miwili. Nikajikuta acha nicheze. Ai, ndo hapo hapo nikajikuta tayari nacheza center back.
Center back.
Kwa hiyo nikajikuta hata pale nyuma ile speed ndio inanisaidia asilimia kubwa kufika kwenye matukio kwa wakati.
Mabadiliko ya Singida mara nyingi ya makocha hayakuwezi kukusumbua, pengine makocha hawa, kuna mwingine kocha kupendi, mwingine hivi na hivi na hivi, yaje kukusumbua?
Changamoto hizo huwa zinatokeaga sehemu popote unapoenda, hata hizi timu kubwa. Mimi nachoamini sababu wachezaji si ni kama familia, wanapiga story. Hivyo vitu vipo popote. Hata mimi mwenyewe pale nilivyotoka biashara kuja pale mwanzo nilivikuta kwa sababu asilimia kubwa ile timu nafika yenyewe ilisajili wachezaji fulani hivi ambao unawaona ambao walitoka Simba, Yanga, kwa kidogo wenyewe wenzetu unaona kabisa walikuwa kuna vitu fulani wametuzidi. Kwa hata makocha walikuwa wanawapa sana advantage sana kwenye kucheza. Japo mimi nilivyofika niliamini kwa huko nilivyotoka hapa nitacheza tu kwa uwezo wangu ambao najua. Nashukuru Mungu mwanzo nilianza na hizo changamoto. Huku mwalimu huyu anakuambia hivi, mwalimu huyu anakuambia hivi. Lakini nilivyokuja kupewa nafasi mara moja tu, mengine yote yalikaa pembeni. Kilichokuja hapo ni kufanya kazi tu.
Hivi walimu wale ambao wanaongea lugha sana, najua Bongo tuna lugha sio watamu sana, hakuna changamoto, wanasema kuna lugha ya mpira, lakini lugha ya Kiingereza kwa walimu wazungu inakuwaje?
Changamoto ipo hasa pa wala akiwa ashaeka option kwamba zoezi kuna koni za kuruka pasi piga, ili inakuwa pale ndo wanakuambia lugha ya mpira ipo. Hata kama anaongea Kifaransa Kiswahili utaelewa tu, kwa sababu mwanzo akitangulia ukiona kapiga pasi one touch wewe utaelewa tu.
Utaelewa. Vile vile ndio
Lakini sasa changamoto inapokujaga anapomaliza kwenye masahisho lazima atumie muda mwingi kuongea ili sasa pale ndo lazima sasa kuwe na mshikaji pembeni, wewe vipi hapa?
anakuelekeza sasa.
Anakuambia 1 2 3 au la, kama meneja pale sometimes huwaga anajitolea kutueleza bana, kuna vingine unavisikia afu na vingine uvisikii. Kwa hiyo hata meneja huwa anauliza asielewa nani, kama hujaelewa anakuelewesha. Na kitu cha kipekee wale walimu wa kigeni waga akishaona wewe fulani hapo kwenye sehemu ambayo alikuwa anatoa mazoezi ulikuwa kama mzito mzito, huwa ana time yake, unapomaliza tu anakuita.
Anakutafuta.
Alafu anamtafuta na mtu mmoja pale anaelewa, anamwambia kuemuelewesha yule ile. Kwa hiyo ile kidogo inakusaidia kuelewa kwa
Lugha.
Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho nilikuwa naiba, mimi nilikuwa najitahidi sana pale wanapotangulia wale wenzangu ambaye nizingatie ili pale mambo yasiwe mengi.
Hutaki kuwa mtu wa kwanza.
Lazima yani mambo baada yasije kuwa mengi yani.
Bwana, ni exclusive interview ambayo nilikuwa nafanya na Abdulmajid Mangalo. Nisije nikamaliza kila kitu na siku nyingine nisifanye na interview tena. Mimi nadhani nikomee hapa. Siku nyingine nipate nafasi pia kuzungumza kitu kingine. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza, hasa soka letu. Ni mchezaji, kuna historia yake ya maisha ya kawaida pia unaweza kumtafuta tukazungumza naye na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Isaiah, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, umefuatilia na unaendelea kufuatilia wakati wote. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kuzungumza hapa. Chao.
Ninaamini wataamini kwa wale wananijua kwamba kuna kitu kipya kinakuja.
Kwa maana yake hapa Bacca, hapa Dickson Job. Kama ndo itakuwa hivyo au?
Lolote litakapo mbele mimi niko tayari. Kikubwa ni kwenda kuwakilisha vizuri. Kwa sababu mimi ninachoamini katika maisha yangu katika mpira tangu nimeanza, wale timu ambao utakayeweza kupewa bendera yao au nembo yao, basi hao watu waliweza kuona uwepo wako au kujali uwepo wako, unatakiwa nao ukaipambanie. Kwa mimi ninachoamini yeyote atakayejitokeza hapo, atakayekuwa yuko tayari, kama ndo tayari meneja anajua, basi mimi mwenyewe nipo tayari. Kikubwa kwenda kufanya kile kitu kinachotakiwa.
Kuna kipindi wakati ya usajili, kipindi kile moto umekolea sana. Nikasikia taarifa, nadhani ndio kipindi ambacho ilikuwa inaelekea kuna swala magoma magoma hivi. Kuna kipindi moto kama umekolea afu baadaye ile swala magoma alikupoteza mwelekeo wa tukio lako au ilikuwaje?
Kwa kipindi kile naweza kwa namna moja au nyingine kuna uwezekano, kwa sababu mimi ndio ni kipindi ambacho nilipata taarifa kuwa tayari muda wowote. Na mimi kweli nikawa nimejiandaa. Sasa baada ile issue ilipotokea ndo kidogo kuna mambo niliona yalisimama.
Sasa sikujua kwa 1% au 2% ilichangia ama vipi, hii yote anajua meneja. Ila baada ya tukio lilivyotokea kidogo kuna vitu fulani kama vilisimama hivi.
Tukio
La yule mzee Magoma. Sasa sijajua maana mengine wote wanaojua ni meneja.
Kwa maana uongozi wa Yanga inawezekana ndo akili yao kwa wamehamia kule.
Sasa hapo ndo sikufahamu kwa sababu walikuwa taarifa kila kitu walikuwa ni uongozi ndo wanawasiliana nao.
Kipindi hicho wakati mambo yanazungumzwa, kuna kipindi ulikuwa unavalishwa mpaka jezi ya Yanga, editing zile. Ushaziona?
Niliziona na wengi waliamini kwamba tayari nimesaini, wengi sana waliamini hivyo.
Simu zikawa zinaita.
Ziliita nyingi tu. Kwa kutaka kuhakiki ni kweli ama vipi.
Na ulikuwa unaambia bwana tulieni, tulieni.
Lazima uwezi kumpa mtu jibu la moja kwa moja kana kwamba wewe ndio unajua ukweli. Unamwambia tu kwamba muda ukifika mtajua kila kitu.
Dennis Nkane mlikuwa naye pale biashara. Nakumbuka siku ambayo anaagwa Dennis Nkane alifunga goli akaagwa vizuri kabisa, na historia inazunguka, inaonekana wewe ndio ulimpeleka biashara.
Dennis ni kama mdogo wangu kwa sababu toka tunaanza kutafuta katika issue ya mpira hii nilikuwa niko naye, japo yeye alikuwa bado ana umri mdogo. Then Mwenyezi Mungu alivyonijalia mimi kutangulia kuweza kupata nafasi kwenye timu hizi za ligi kuu, basi nikajaribu naye kumshika mkono kama mdogo wangu, kama ndugu yangu, na nashukuru Mungu alitumia nafasi yake vizuri, Mungu akamjalia akafika ambapo mwenyewe alistahili, kwa sababu aliweka ahadi kwamba nitakapofika sehemu fulani nitaongeza nifike sehemu fulani, japo kila mmoja matamanio yake ni hayo, ila kila kitu yeye Mungu mwenyewe ndiye aliwekea mtu amempangia hivyo kwamba wewe utawahi kufika, wewe utachelewa, wewe utaishia hapo, lakini na wewe mwenyewe jitihada zako umeziweka wapi na unavyomwomba Mungu.
Sio wote wanaofika.
Kwa hiyo kitu kizuri mwenyewe nilifurahi, aliweka jitihada zake, aliweka ahadi kwamba nitafika sehemu fulani na kweli amefika. Kitu kizuri.
Kuna watu wakifika bwana pale Jangwani, ukifika Msimbazi top 1 level pale, hata tabia zinabadilika, anaanza kuvimba. Akuvimbi?
Hapana, hamna,
Avimbi?
hawezi kuvimba na hicho kitu ana, kwa sababu hata yeye mwenyewe muda mwingi pakiwa na jambo lolote ambalo labda linamsibu huwa ananifikishia mimi kwa wakati hiyo taarifa. Hata mwenyewe kuna muda ikitokea labda jambo limeenda ndivyo sivyo, nikiona sielewi huwa namuuliza bwana, 1 2 3, anashauri. Ni kama yeye mwenyewe kule akiona jambo limemzidia, kama amekosa mtu wa karibu. Maana kuna mazoea fulani tulizoea, kwa sababu asilimia kubwa kule biashara nilikuwa nakaa naye mimi room moja, hata timu tunavyosafiri nakuwa naye.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana jambo lolote ambalo linamsibu mimi kulifahamu na kunifikishia kwa wakati. Sasa maisha yamekuja baadaye hapa tukatanyika, yeye kaja Yanga, kaenda Yanga, mimi nikaenda Singida. Kwa hiyo ina maana kwa kaenda kukutana na maisha mengine. Kwa sababu kule inatokea kwamba jambo lilikuwa limemzidia sana, lazima simu au message hata akiniwa kanikosa.
Bro, kuna hiki bwana, unasemaje?
Bwana kuna 1 2. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama vinajirudia tu, ila utofauti wa kule, si unajua timu kubwa inakuwa kuna mambo mengi yanakuwa kwenye pressure zaidi.
Okay.
Kwa hiyo inakuta hata time hiyo ya kusema kuchukua, unaweza ukakaa hapo ukatafakari hapo kwa hapo kupata jibu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hatua alofikia yeye mwenyewe ni nzuri.
Vipi lakini unamuonaje? Manake yuko Yanga lakini yuko benchi. Kama nakushauri, kuna wakati mshae kuzungumza bwana, mimi sipati nafasi hapa. Nakwaje?
Hiyo lazima kama mchezaji, kwa sababu Deni ni mchezaji ambaye anapenda sana kushindana hasa kwenye nafasi yake. Ana ushindani sana wa kutaka muda wote lazima acheze na lazima afanye vizuri. Kwa hali kama ile ambayo inatokea, kuna muda lazima anatokea tu ananipigia simu ananiambia bwana kuna 1 2 3 hapa inakuaje? Ipo sawa si sawa? Sasa kwa maisha ya mpira mchezaji, kuna kipindi kwetu utakuwa uko vizuri afu kuna kipindi unashuka kidogo. Kwa hiyo naambia ni kama vitu vya mpito huwa vinatokea. Kikubwa ni kusimama pale pale ambapo ulipoweka lengo lako kwamba mimi nacheza nije kuwa mchezaji fulani au nifike sehemu fulani. Ukiweka hicho kitu kwenye kichwa chako, basi hata kama utakuwa upate nafasi kwa wakati huo, kipindi uje kupata nafasi una uwezo wa kufanya vizuri, kwa sababu unakuwa upo tayari kichwani. Kwa sababu tayari ukianzia kichwani basi huku chini unamaliza tu kwenye mwili. Kwa hiyo inatokea tunaongea na tunaelewana na vizuri tu anaendelea.
Ulishai kumshauri kwamba nenda katafuta timu nyingine ili usikae benchi sana hapo Yanga, maanake kuna wachezaji wengi ambao watakupa shida, nenda tafuta timu nyingine ujinoe noe na vitu vingine. Au ulimshauri bwana endelea kukamua maziwa?
Hilo mwenyewe huwa tunaliongeaga mara nyingi tu tunaliongea. Japo yeye mwenyewe anatamani sana kucheza. Anamaanisha iwe pale Iwe nje pale, lakini matamanio ya Deni ni kucheza zaidi. Kwa hiyo inatokea tunaongea, lakini tunaangalia, je, hata kama utafanya hivi kuna kuwa vipi, namna gani?
Ili kulinda kiwango chake.
Yeye mwenyewe anaangalia, anaona bana, hapa ni kweli, hapa sawa, hapa si sawa. Lakini kikubwa mimi napenda kumpaga tu ile imani kwamba bado nafasi ipo, kwa sababu kama sasa hivi zile timu kubwa zinashiriki mashindano mengi.
Pambana tu.
Kwa mimi naamini lazima tu wachezaji watacheza, kuna kipindi itafikia tu kwamba lazima hata walikopo nje wale watahitajika kucheza. Kwa hiyo kipindi ambacho mtahitajika kucheza, basi na wewe onyesha kitu chako kipya ili uendelee kushika ile nafasi. Lakini ni kweli tunaona hata sasa hivi kwa mazingira ukimwangalia anabadilika. Leo unaweza kumwona akachezeshwa fullback.
Na wewe ulipokeaje hiyo? Sio kama namuua au?
Kwa mimi kwa Dennis sikuwa na shaka naye kwa sababu hata alivyokuwa huku chini ilikuwa ni kaida yake kubadilika kucheza nafasi tofauti.
Beki.
Alikuwa anacheza beki, siku nyingine anacheza hata namba 10.
Hujaogopa kumuona kwa maana Dennis anamweka pembeni Kibwana Shomari?
Sikuwa na shaka, japo kila mmoja na uheshimu uwezo wake, lakini mimi sikuwa na shaka kwa sababu Deni sisemi kama namsifia sana, hapana, ila ni mchezaji fulani ambaye hata akiwa anacheza uwanjani ni mtu kama anapenda sana kubuni kitu fulani kwenye ile nafasi, na hicho ndio huwa kinachombeba sana Deni. Yaani Deni hata ukiwa umekaa naye nje hivi kwa mnafanya kitu chochote cha ushindani, huwa anapenda sana kuongeza kaubunifu fulani hivi, yaani awe wa tofauti kwenye ile sehemu.
Okay.
Kwa hiyo hata kucheza pale, mimi sidhani kama hata siku ambayo pale jukumu labda alishtuka alisita, sidhani, kwa sababu hata alipokuwa huko chini alikuwa mwenyewe anapenda kusema leo acha nicheze hivi, leo acha nicheze. Na ndio anakuja kutokea leo hii sasa.
Ukushtuka ile kocha Gamondi anamtumia dhidi ya CBE. Ukushtuka ukaona mechi kubwa kama hiyo unampanga Nkane vipi, yani akikosea itakuwaje? Unajua kuna kijoto fulani kinaingia, yani kama ni cha furaha cha uoga, kilikuja kijoto cha aina gani?
Mimi sikushtuka kwa sababu hicho kitu kwake Deni nilishakizoea. Ni mchezaji ambaye ni anakaa ubunifu fulani kwenye eneo. Alafu vile vile toka huku chini alikuwa anabadilika. Siku leo mazoezini tukikutana ile leo anasema mwenyewe leo nitacheza nafasi hii. Na ndio leo ametokea leo hii anakuja anapata nafasi ambayo watu wengi hawajatarajia, lakini nadhani wameona anacheza vizuri tu. Ni kitu ambacho alishajiandaa toka huko.
Unafikiri pengine anaweza kujisimenti sasa kwenye ile eneo ikawa ni sehemu yake? Najua kuna baadhi ya wachezaji ambao washakubadilishwaga ile nafasi, mfano Faridi Musa alibadilishwaga ile nafasi kwenye kiungo mshambuliaji akarudishwa chini kwa fullback wa kushoto, lakini akapotea. Wewe unaamini hiyo sehemu anaweza kukaa kweli akabakia kwamba tuamini kwamba huyu ndo beki mwenyewe sasa Nkane?
Kwa ile nafasi kusema anaweza akabakia pale sidhani, kwa sababu mimi nachojuaga hata sisi tunapokuwepo huku mwalimu tu kuna kipindi anakuwa kuna mahitaji mimi anahitaji kwamba leo nitakutumia ucheze kama aina fulani hivi, kama ni center back ama ni winger au midfield, yeye mwalimu ndo anaamua. Lakini anafanya vile kutokana na baba mwenyewe kuna kitu amekiona kwenye huo mchezo au hiyo michezo ambayo inakuja. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba anaweza ukasema kakaa pale, japo Deni ana uwezo wa kukaa pale, lakini kwa mimi ninachoamini bado ana nafasi kubwa sana huko mbele ya kuendelea katika nafasi yake.
Bwana, nilikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini niseme tu nimefurahi kukuona upo. Manake maswali ya watu wengi ambao watu walikuwa wanajiuliza Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Bwana, nimemkuta nyumbani kwao maeneo ya Buza kwa Lulenge, ambapo nimepiga naye story. Kikubwa zaidi tumeweza kufahamu kwamba kumbe kuna mipango mingi inaendelea huku ikisubiriwa Januari, ambayo yeye anataka iwe Januari ya kitofauti sana, pengine ni nje ya nchi au pale Kariakoo pale atakuwa anazurura zurura yale maeneo, sijajua. Kuna chochote cha kuzungumza?
Sina, ila kikubwa tunaomba Mungu kila kitu kiende vizuri kama kilivyopangwa.
Yaani Mungu akujalie.
Kabisa yani.
Na mimi nakuombea Mungu akujalie tukuone maeneo fulani hivi. Hivi timu ya taifa ishaikuitwa?
Ya, tulishaitwa kama mara tatu hivi. Moja ilikuwa under 23, hii nyingine ilikuwa senior team kama mara mbili hivi. Lakini kwenye hizo nashukuru Mungu kwenda kwangu mimi kuna moja imenikia kitu fulani kwenye maisha yangu ya mpira, ile under 23 ambayo tulienda Ethiopia.
Okay.
Nashukuru Mungu tulienda, japo tulienda ile hivyo hivyo kwa sababu ilikuwa hatuna muda, kwa sababu nakumbuka ile ndio ilikuwa tunamaliza ligi tu. Hapo hapo ndo majina yakatoka kwamba twende kule, na tulikuwa tuna siku mbili tu za kusafiri pamoja na kucheza mechi yanapojeka mazoezi. Lakini nashukuru Mungu tumeenda, tulifanya vizuri, tulirudi na kombe.
Okay.
Ethiopia ile.
Yaani umeweka CV yako nazungumza hivi.
Nashukuru Mungu kwenye hilo.
Kwanza inaenda na naweza kurudi na taji.
Alafu nakumbuka kuna mechi ambayo ulifunga Yanga, eh?
Ilikuwa hapa Dar ile.
Beki unaifunga Yanga, unaifungaje?
Ni mchezaji ambaye tunajiwekea malengo kwa kila mchezo, ila nashukuru Mungu kwa sababu kuna mchezo ule alafu kuna mchezo mwingine wa JKT nao nilifanikiwa kufunga nao, lakini ule mchezo wa mechi ya Yanga ambayo ilikuwa hapa Dar, nakumbuka ile mechi kwanza ilikuwa na sintofahamu nyingi kabla ya mechi, kwa sababu nakumbuka nilikuwa biashara pale, tulitoka kule.